Sasa leo wenzetu wameenda kumchukua mtu anaitwa Doumbia. Wewe ni mgeni na majina ya Doumbia? Wewe nikuulize Mochwisi, ni mgeni na majina?
Yanakuwa na balaa zito.
Balaa zito? Ah, ngoja tulione ile balaa zito. Balaa zito kaka lipo kwa nani? Kwa Young Africans. Hao ndo watu ambao wanajua kusajili. Hao ndo watu ambao wakiingia tu uwanjani. Umeelewa vizuri? Wakiingia uwanjani, yani timu pinzani inajiuliza namna gani mimi naweza nikashinda katika hii mechi. Ni ngumu mno kumfunga Young Africans.
Unakuwa unajiuliza niingie nisiingie.
Na ukweli wa mambo lazima nikwambie tu ukweli Mochoice. Kitu ambacho kipo mpaka sasa hivi. Nimeshaanza kupata habari kwamba mabwana kwa ujio tu hawa wachezaji wanaogopa kwenda kuingiza timu tarehe 12.
Acha bwana.
Mimi nakwambia wewe shika maneno yangu, Siri City ipo, ihifadhi Siri City.
Yani Kwa ujio washaanza kunini?
watu hawataingiza timu. Oya na sisi kwa mbwembwe zetu na kwa tabia yetu ilivyo. Yaani mazoezi sasa hivi yanakuwa live tu Yanga TV unaangalia. Yanga TV unaangalia tu mazoezi live, sio kificho. Yaani watu waone kabisa magoli anayofunga Kangwanda, magoli anayofunga Ibrahim Toure, magoli anayofunga bwana mdogo Zakoma. Umeelewa vizuri? Magoli anayofunga yaonyeshwe live ili watu waogope kuingia uwanjani.
Sasa mtaogopwa. Wao wenyewe
Ngoja nikwambie, yani Kiswahili fasaha, Kiswahili fasaha kwa hawa wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans, Kiswahili fasaha. Maana yake Engineer Hersi ameenda kwenye mji wa Iran, ameenda kuchukua bomu la nyuklia, amekuja kulitia. Sawa? Amekuja kulitia kwenye ligi kuu ya Tanzania ambayo wachezaji wao wote waliobakia maskini wako monchwari. Wengi wako monchwari.
Monchwari.
Wengi. Kwa hiyo sisi tunakwenda kupiga bomu monchwari. Yaani kila tunayekutana naye amekoswa sana, si goli 3-4, 3-4, kitu cha kawaida sana. Tutawashona mno, yani tutawashona vibaya, tutawafunga sana. Na tutawafunga kweli kweli, yani tutawafunga kweli kweli.
Nenda kupima bomu monchwari sasa.
Oya kwenye ligi hii ya Tanzania, NBC na kila mashindano ambayo tutaingia. Yani sisi mashindano ambayo tutakwenda kupambana kuhakikisha tunaingia hatua ya nusu finali mwaka huu ni mashindano ya klabu bingwa. Lakini hapa nyumbani tumemaliza.
Kwa usajili mlioleta ni sio kwa sababu ya hapa labda kubeza sana katika ligi yenu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenye ligi ya Tanzania sisi hatuna mpinzani na tumeshamaliza.
Mshamaliza.
Sisi tunasajili wachezaji ambao watatutoa katika hatua ambayo tunaishia robo finali ya klabu bingwa na kutupeleka hatua ya nusu finali. Hao ndo watu ambao tunawachukua. Sawa, watu player ambao tunawaleta ni kuwapeleka katika hatua ya kutupeleka sisi hatua ya nusu finali ya klabu bingwa. Kwenye ligi, yani sisi hata tukiwachukua watoto wa Yanga Soccer School, ligi wanamaliza vizuri kwa sababu tayari sisi tunawafunga kwa kuogopa. Yani wao nao wakikutana tuna jina la Yanga. Yani sisi hata tukiwachukua mbuzi tuwapange uwanjani, wacheze na Simba Sports Club, bado Yanga anaibuka bingwa. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya jina la Yanga.
Unasemaje?
Umeelewa vizuri? Hata tukiwachukua mbuzi, yani golini akae mbuzi, kushoto akae mbuzi, kulia akae mbuzi, kondoo sui nani, tuwapange uwanjani. Wende wakacheza na Simba Sports Club, bado Simba wataogopa. Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Wanaogopa jina la Young Africans, hawataki kukutana nalo. Kwa hiyo lazima watafungwa tu, hata na mbuzi watafungwa. Kwa hiyo sisi usajili wa ndani, wachezaji wa kuja kuipambania ligi kuu, sisi tumemaliza, hatuhitaji huko. Sisi tunakwenda kuchukua wachezaji ambao wa kutupeleka hatua ya nusu finali klabu bingwa. Hao ndo wachezaji ambao wanakuja kuitumikia. Tore, oya wewe, Jamali napiga magoli. Mimi nakwambia Muchesi, Jamali napiga magoli hatari. Na kama wanabisha, subirini tarehe 12 watakuja kumuona.
Lakini usiandikie wino wakati usiandikie nini wakati nini upo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tarehe 12 mbali. Leo tarehe ngapi? Tarehe 25 kama sikosei. Kama sijakosea sana kuna siku kama 16 hivi au 15 kama sijakosea za kujipanga. Umeelewa? Wao ndo wajipange. Yaani wao ndo wajipange kuja kucheza na Yanga tarehe 12. Umeelewa vizuri? Lakini sisi ni kawaida yetu kwenda kucheza. Ni kawaida yetu kukutana na mtu yote kwenda kumfanyia kitu ambacho sisi tunafanya nini? Tunakihitaji kufanya. Nakwambia tu kwa tarehe 12 tunakwenda kumpasua mtu vizuri. Vizuri sana, tunakwenda kumpasua vizuri mno na tutampiga mbali sana. Mbali mno.
Okay.
Tarehe 12 atoki.
Sio mbali, karibu sana hapo. Hapo ni karibu sana, sio mbali.
Tarehe 12 kwa siku chache, kwani kuna siku ngapi? Ukiangalia vizuri kuna siku kama 15 hivi nafikiri au 16 kutoka leo hapa tulipo. Sio siku nyingi. Tena hizo siku pia alizozitaja kama nyingi. Umeelewa vizuri kwa sababu kuna siku 5 mwezi umeisha. Sawa? Alafu kuna siku kama siku 15 hivi au 14. Umeelewa vizuri? Tunakwenda kumpiga vizuri na tunahakikisha safari hii tunakwenda kumpanua kote kote. Tunakwenda kumbanua. Yaani tarehe 12 Mai wetu tunakwenda kummanua. Tunakwenda kumpanua, tunakwenda kumfanya tunavyotaka sisi. Si amezoea kunya.
Bosi amezindua mafuta kama ulikuwa hujui sasa.
Wanabeba na wanakuja pale pale.
Ngoja nikwambie Mu Choice. Wamezoea kunya. Si ndio? Bosi amezindua mafuta baada ya lile tukio tu. Bosi wetu amezindua mafuta. Unajua mafuta GSM wewe?
Kuna bidhaa
Mafuta mtelezo, unajua? Unajua mafuta mtelezo? Tarehe 12 tutawapanua, tutawamanua na tutawapaka mafuta ya bosi ya GSM. Mimi nakwambia tu kweli. Wewe shika hayo maneno yangu nakwambia.
Wajipange.
Oya, wajipange vizuri mno. Na kuna kitu kimoja naomba nimuombe Engineer Hersi Said. Tukio alilofanya jana ameitikisa sana nchi. Na wachambuzi mpaka sasa hivi wameshindwa nini wafanye, nini waongee.
Hawajui.
Lakini kitu ambacho mimi namwambia na namuomba, niko chini ya miguu yake. Tukio hili linalofuatia asimtangaze mchezaji.
Afanye
Watu wamuone surprise ndani ya mechi.
Ndani ya dimba.
Aende akacheze ndani ya dimba. Hey, kumbe na huyu pia yumo. Waende wakamuone kule, lakini kwa kumtangaza. Namuomba sana Engineer Hersi, niko chini ya miguu yake. Namuomba sana kiongozi.
Au muone Yanga Day.
Mimi influencer wako Machiri Yanga, nakuomba, niko chini ya miguu yako. Nakuomba sana kiongozi, huyo mchezaji usimtaje na usimtangaze.
Sawa sawa.
Waache watu wamuone ndani.